Karibu sana kwenye kipindi cha Shajara Jumapili ya leo, nakaribisha sana. Na leo tumepata furaha kubwa, lakini pia tumepata heshima kubwa sana ya kipekee ya kupata interview na mtu ambaye namheshimu sana kazi zake, ninaheshimu kazi anazozifanya, lakini pia ni mtu ambaye ana umaarufu lakini hapendi kujulikana ni nani. Kwa hiyo kuanzia ile muda wa kumwambia ningependa sana kuzungumza na wewe na kupata kujua shajara yako haikuwa rahisi, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru yeye mwenyewe kwa kukubali leo kutupatia nafasi ya kuwepo kwenye Shajara ya usiku wa leo Jumapili. Shajara ni nini? Unakuwa unaweza kujiuliza. Shajara ni kama hiki hapa, diary. Ni sehemu ambayo unaweka matukio yako, ni sehemu ambayo unaweka mapito au experiences za maisha yako, ni sehemu ambayo unaweka undani wako, unazungumza wewe na kitabu chako au wewe na simu yako, unajiwekea kumbukumbu zako binafsi. Basi hilo ndio dhumuni la kipindi cha Shajara ambao tunasimamia nguzo tatu: ukweli, uaminifu, uadilifu. Mgeni wetu nina uhakika vyote vitatu atatupa siku ya leo ya Jumapili, kwa sababu tumeongea kwa upana sana tangia siku ya kwanza, simu ya kwanza hadi sasa hivi hatuachi kuongea. Ndo nashangaa kweli kutakuwa ya kutosha kwenye Shajara, kwa sababu nahisi kama tumeongea yote lakini hatujapata kumjua. Mgeni wetu ndio yule wa kwanza, mwanzilishi wa kwanza kutengeneza suti za wanaume, suti ambazo ndo zimenyuka, watu wanasema kwa Kiswahili ya sasa hivi, yani anatengeneza zile nyuzi nzuri kabisa, wa kwanza wa kutengeza humu humu Tanzania. Mgeni wetu ndio wa kwanza wa humu humu ndani Tanzania kuwa anatamba vizuri sana kwa kutengeza jezi ya timu moja kubwa Tanzania. Lakini yeye inaweza kuwa humfahamu, ila kazi zake unazifahamu. Kwa heshima na taadhima na furaha kubwa ametualika kwake. Ningependa kukutambulisheni siku ya leo Jumapili ya Shajara ya Sheria Ngowi. Asante sana.
Nashukuru dadangu.
Thank you so much, Sheria.
Nashukuru.
Najua wewe ni mtu binafsi sana, ni mtu ambaye hupendi kuongea na vyombo vya habari, hupendi hata kujulikana, ila tumepokea kama Shajara heshima kubwa sana, tunakushukuru. Tuambie Sheria Ngowi ni nani? Na kwanza una shajara? Una diary?
Ninayo?
Okay.
Yeah. Sheria Ngowi, mimi ni Mtanzania na nimezaliwa kutoka familia ya mzee marehemu mzee Thomas Shari Ngowi na marehemu Mama Mary Ngowi. Mimi ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano. Dada yetu mkubwa firstborn anaitwa Esther, then kaka yangu anaitwa Haki, na anafuatia mimi Sheria, na mdogo wangu wa kike anaitwa Lulu, na lastborn wetu anaitwa Jessica. Yeah.
Wow. Kwanza tumefahamu kwanza leo, pole sana wazazi wako wote wametangulia mbele ya haki.
Asante. Nashukuru.
Walitangulia wakati mlikuwa wadogo au kubwani?
No, baba yangu alifariki 2005 na mama yangu alifariki 2015. Kwa hiyo walipishana miaka 10.
Mlikuwa bado wadogo? Mlikuwa kwenye Okay.
Mimi nilikuwa masomoni kwenye degree, nilikuwa niko India at that time, ndo babangu alifariki na mamangu alifariki wakati tumerudi hapa. So at that time mimi niko India nasoma, nilikuwa na miaka 25 ndo nimeenda, kwa sababu kozi yangu ilikuwa miaka 5.
Okay.
So mpaka nimerudi huku kozi ya miaka 5 kutoka 25, so nirudi miaka 30 na. So mamangu amefariki mimi na miaka 35.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Hakuna umri wa kumpoteza mzazi, wanasema.
Hakuna.
Hakuna umri.
Hakuna.
Mama, wakati mama anatangulia mbele haki, tayari ulikuwa ushaanza kufanya design?
Of course.
Okay.
Yani kati ya hawa wazazi wangu wawili, mamangu ndio alibahatika zaidi. Baba yangu alikuwa ameona kipaji changu zamani sana, lakini hakubahatika kuona matunda yake. Lakini namshukuru Mungu, mamangu ni mtu ambaye alionja mafanikio ambayo niliweza kuyapata.
Ukisema baba alianza kuona design zako au kuona kipaji chako, nini ulikuwa umeanza kufanya ukiwa mdogo?
Okay, mimi at the age kama sijakosea miaka 7, 6, 7, hiyo ni story ipo kabisa. Mimi nilikuwa kama ni mtu na jicho, yani na jicho la kuona kitu kizuri. Alafu ni mtu ambaye nilikuwa napenda vitu viwe well organized. Yani hata nyumbani sehemu iliyokaa kitu ukikichukua kirudishe vile vile kilivyotakiwa. And nilikuwa napenda ile smartness sana ambayo tumerithi kwa baba na mama. Wote walikuwa na watu wanaojipenda na watu smart sana.
So zamani baba yangu na mama walikuwa wakitoka, basi mimi ni mtu wa kuwakosoa sana.
Wakati wanatoka sasa ndani ya nyumba wanaenda kwenye mtoko.
Yeah, mimi nawakosoa, naambia baba, iko kiatu mbona hakijakaa vizuri? Kwa nini usikivaa kile pale? Mama, kwa nini usivaa hichi? Kwa nini umevaa hiyo? So at the end ikaja kuwa kwamba nikaja kuwa kama family stylist hivi.
Okay.
Kwamba kuanzia baba, yani wazazi wakiwa wakitoka mpaka dada zangu na kaka yangu lazima waje kuniconsult. So baba yangu akawa akienda na mama kwenye hizo sherehe, wakirudi basi wanarudi na compliments nyingi sana, pendeza nini na nini.
Watu ambao wamependeza.
So baba akawa anawaambia mtoto wetu bwana ndo anatufanyia makeke haya. So ikaja ikatokea kwamba watu wengi wakawa wanataka kuniona huyu ni nani, lakini walikuja kuniona kijana tu mdogo. So baba yangu akaanza kuniita Versace. Sasa mimi ule udogo wangu nilikuwa simjui Versace ni nani, lakini baba yangu siku hiyo akawa amenifanyia photocopy ya printout ya who is Versace, akaletea akambia huyu takiwa uwe kama yeye.
Ndio. Yeah.
Wakati huo Versace ndio brandi kubwa sana inayoiwika in the 90s. Basi from that level nikawa sasa mimi ndio nyumbani, kitu chochote ambacho kinahusu ubunifu chochote, basi mimi ndio nilikuwa niko napewa hilo.
Hongera sana. Kwa mtazamaji wangu, Versace ndio ile ambao na nikiongea hapa na cameraman wangu Turano na Roger kwamba wanaita Versace. Versace. Unaiona watu wamevaa pale imeitwa Versace Roger, sio Versace, ni Versace. Designer moja mkubwa sana Muitaliano. Asanteni, nimewafundisha kitu kipya leo. Turudi sasa kwenye familia, majina yenu.
Ndio.
Kakako Haki Ngowi anafahamika kwenye masuala, amejihusisha sana kwenye masuala ya siasa, masuala ya maendeleo, na masuala ya kitaifa zaidi.
Ndio.
Majina yenu Sheria na Haki yalitokana na nini? Kwa sababu wengine madada nasikia kuna Esther, kuna Jessica, Lulu.
Yeah. Babangu alikuwa kidogo ni mtu ana mambo yake hivi. So tukianza na jina la dada yangu Esther, kwa historia niliyoikuta, ni kwamba wakati babangu anaenda vita ya Uganda, dadangu Esther alikuwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo wakati yuko vitani, dadangu Esther akazaliwa kipindi cha Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo akamuita Esther au Easter. Kwa hiyo dadangu Esther ndio jina lake lilipotokea kutokana na Pasaka.
Kutokana na Pasaka.
So alipokuja sasa kwenye jina la Haki, ni kwamba babangu alikuwa ni yuko katika jeshi la polisi, afisa jeshi la polisi. So wakati kuna muda akawa amehamishiwa Dar es Salaam, na alipokuwa hapa Dar es Salaam akawa wakati wa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, alikuwa ametoa declaration kwamba baada ya Azimio la Arusha kwamba nyumba zibinafsishwe ambazo zilikuwa za watu binafsi, ambazo zilipobinafsishwa ndio zikawa chini ya usajili wa majumba. Nadhani unajua hiyo kitu.
Sawa.
So Mwalimu Nyerere akawa amesema kwa nyumba yoyote ambayo haina mmiliki au ina mmiliki lakini hakai hapo, basi utoe ripoti msajili wa majumba na hiyo nyumba ukabidhiwe baada ya uchunguzi kukamilika.
Sawa.
Sasa at that time tulikuwa tunakaa kwenye hizi police barracks pale Seaview. Hii unaona kituo cha polisi Seaview pale Selander Bridge, tulikuwa tunakaa pale, na pale mimi ndo nilipozaliwa pamoja na kaka yangu, na tulizaliwa kwenye hospitali ya Muhimbili those days.
Salenda pale. Okay. So. Sawa.
So wakati babangu alienda akaona nyumba pale sehemu inaitwa Nkrumah Street, akaipenda. Babangu akasema huyu anayekaa hapa ni nani? Basi wakashindwa, kwa sababu huyo mhusika kumbe ni tajiri mkubwa sana wa wakati huo ambaye alikuwa anamiliki kiwanda cha magodoro Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye asili ya Asia, very powerful person. Kwa hiyo watu wakamwambia, bwana, huu moto ni mkubwa, usiguse. Babangu akamwambia no, hakai hapa, yeye anaitumia nyumba kama guest house.
Yes.
Why sisi we are suffer to find a house, mimi naitaka hii nyumba. Akatoa ripoti. Baada ya kutoa ripoti, ile nyumba ikabidi akabidhiwe babangu, lakini kwa mbinde sana. What happened, yule mwinde akaleta jopo la wanasheria wamdefend mahakamani kwa nini anastahili kuwa na ile nyumba. Babangu kutokana alikuwa hana uwezo, akasema atajidefend yeye mwenyewe. Then babangu akajitetea mahakamani, akamshinda yule tajiri. Sasa siku anamshinda yule tajiri, kaka yangu Haki ndo anazaliwa.
Okay.
Kwa hiyo ndo akampa jina la Haki.
Kwa sababu alitendewa haki.
Alitendewa haki.
Sawa.
You know? Then babangu kutokana ile jambo alilofanya pale likamuinspire kwenda kusomea sheria. Then akati na graduate, mimi ndo nikazaliwa.
Ndio ukaitwa Sheria.
Nikaitwa Sheria. You know?
Sawa sawa.
So mama sana.
Babako alikuwa na story kweli.
So mama yangu alikuwa na hamu sana ya kuwa na mabinti, yani mtoto wa kike wengine. So kilichotokea sasa akawa anasema kwamba next. Mnajua zamani hiyo kulikuwa hakuna hii ultrasound sio nini, tu anahitaji ile ya kwenda kucheki mtoto ni jinsia gani.
Ndio hiyo ultrasound.
Ilikuwa haipo, na zamani ilikuwa kama tabu, yani kufanya vitu kama hivyo, kwamba subiri tu mtoto aje kwa jinsia yake ilivyo, that's it.
Yes. Exactly.
So mamangu alikuwa na hamu sana kuwa tena mtoto wa kike. Then what happened, ikaja sasa kwa Mungu akajalia, akaja mdogo wangu anayenifuata ambaye anaitwa Lulu. Sasa Lulu ni pearls, ni something very precious kwenye bahari na ni kitu ambacho yani ina thamani.
Yes. Inapatikana kwenye bahari. Yes, ina thamani kubwa sana. Yeah.
Ndio Lulu akapewa hilo jina. Then our last born anaitwa Jessica ambaye ni Shahada. So babangu alienda kwenye masters, kwa hiyo ndio ile akazaliwa.
Aha.
Kwa hiyo akamuita Shahada au Jessica.
Okay.
So sisi tuna hivi funny names, lakini pia coincidentally ni kwamba kwenye sheria na mimi nikasoma sheria kama babangu alivyokuwa.
Yes.
Kwa hiyo ndio tumeenda hivyo.
Baada ya majina yenu Sheria, Haki, nyinyi wakaka wawili mna vitu tofauti kabisa. Haki anaendelea na maisha yake, wewe unafanya ya kwako.
Yeah.
Nini baada ya hapo ikafanya wewe sasa uingie fully kwenye swala la design?
Okay, kama nilivyokuwa nakuelezea tangia nikiwa mdogo nilikuwa na hichi kitu.
Ndio.
So wakati tupo India, mtu wa kwanza kunivumbua ni baba.
Ndio.
Lakini tulivyokuwa India, kakaangu akawa ndo akatuo zimeingia hizi blogspot. Yeye ndo alikuwa ni wale watu wa mwanzo kabisa na kina Michuzi kuanza kutengeneza hizi blogspots. So kakaangu akaniambia, mdogo wangu, lakini you have a very big talent when designing, una jicho yani la kwa nini usifungue blogspot yako ukawa unaonesha watu jinsi ya kuvaa? Yeye ndo alionipa jina la hiyo blogspot, ilikuwa inaitwa Sheria na Mavazi.
Okay.
So ile Sheria na Mavazi nilikuwa na wastyle watu, yani nachukua picha kwenye hizi page kubwa za brand kubwa and then naonesha kuanzia juu mpaka chini, mtu unatakiwa uvae vipi na upendeze vipi. So ikawa very popular. Nilishinda tuzo kama 15 Afrika, yes, with that blogspot.
Wow.
Hapa nyumbani ndio sehemu, ndio kitu ambacho kiliweza kuniintroduce kwa watu wengi, Sheria na Mavazi.
Sheria na Mavazi.
So watu wengi wakawa wanapenda sana ile posting zangu navyoweka na nini. Kwa hiyo hata dada yangu ile Shamim, yeye ni mmoja wa watu ambao tulikuwa very close wakati huo mimi niko nje nimefungua ile website, ile blogspot, na yeye nikamsaidia jinsi gani ya kufungua ile X20 fashion.
Ndio. Yes.
So tukawa very close katika hiyo mambo ya kazi, baadhi na wadada wengine akina Devota, na wengine tukawa wote tuna kazi ile gurudumu la fashion sasa, na dada moja ambaye ni stylist mkubwa yuko Marekani anaitwa Rosemary.
Okay.
So
Yeye pia ametengeza designs kubwa sana.
yes, kubwa sana na style mastaa kubwa Marekani. So ile ndo iliniintroduce na ndo kipindi ile ikaanza vuguvugu ya maduka mengi zikaanza kufunguliwa Tanzania. Vuguvugu kwa nyingi, boutiques zilikuwa nyingi.
Ndio.
So most of the boutiques at that time wengi walikuwa inspired with my blogspot. Yeah, hata Shamim mwenyewe alikuwa anasema. So ile ndio ikawa ndo revolution ya kwanza. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kuona tumefikia hiyo level, bas nikasema sasa let me jump in myself, kwa sababu watu wanaulizia hizi bidhaa afu mimi siwezi kuprovide because they are very expensive. Nikaingia mzigoni ndo nikaanza kufanya kazi. Yeah.
Okay. Sasa nini kaleta mpaka umeanza design ya kutengeza suti?
Okay. Mimi mtu ambaye aliniinspire ni babangu. He was a well dressed person ambaye I know. Kwa hiyo mimi alikuwa kama kioo, kama unavyojua mtoto role model wake namba moja, kioo chake ni wazazi wake. So mimi babangu ndo alikuwa ndo center na mama yangu katika hichi ninachofanya. So ile ndio ilikuwa inspiration ya kwanza. Na mimi baada ya kufariki babangu nikawa nataka kufanya jambo ambalo jina la babangu liwepo, na licha ya kuwepo tu vile alivyokuwa anavivaa kipindi kile ambavyo mimi naviona vinatokea sasa hivi, watu wavijue, lakini wavijue na watu wafaidike.
So nikasema hichi nilichokuwa nacho kwa nini nisishare na watu? Na kitu kingine nikajiuliza, okay, hata nikimaliza masomo nikarudi nyumbani, ni nini kinachofuata?
Ndio.
Mimi sijawahi kuajiriwa tangia nimezaliwa. So nikasema lazima nijiajiri ili nitoe ajira kwa watu wengine. Kuna direct kazi utatoa kwa watu na kuna indirect ambao watu utawa inspire. So nilivyorudi nyumbani mimi nikaingia moja kwa moja mtaani. Nikatafuta pesa kama inavyotakiwa kutafutwa na watu wengine wakaamini it's possible. Sasa hivi unaona watu wengi wamejiajiri.
Sana.
Yeah, kwa sababu
Lakini wakati ule ilikuwa ngumu kabisa. Kwa sababu hata mtaji unaupataje sasa?
yes, ilikuwa ngumu sana. So
Mtaji wako ulipataje wa kwanza?
okay, mimi nilivyokwenda nilikuwa nafanya biashara.
Okay.
Lakini ingawa ilikuwa hairuhusiwi kwa sababu nilikuwa na student visa, lakini nilivyorudi kutoka India nilirudi na kiasi fulani cha pesa. Kakaangu naye akakitop up na mtu mwingine ambaye tuliingia naye ubia naye akatop up hela. Ndio tukafungua ofisi.
Na ofisi wakati mnafungua ndo mnaanza kutengeza suti, ilikuwa ngumu sana kupata hawa watu, kwa sababu wakati huo nakumbuka kama vile tumezungumza suti nyingi kwa maharusi, tuseme bwana harusi walikuwa wana order nje.
Ndio, ni kweli.
Watu walikuwa wana order hata labda washonewe India au wanunue kutoka India au wanunue Marekani au wanunue Uingereza.
Ni kweli.
Ilikuwaje sasa kupata ile idea kwanza, mimi naweza kutengeza suti ya wazawa na iwatoshe na iwe brand?
Okay, jambo la kwanza ambalo kwenye biashara yote wewe ndio unatakiwa uwe ndio kioo cha hiyo biashara. So mfano mimi ndio nilikuwa ndio sura ya brand kuanzia kwenye uvaaji, kwa sababu uvaaji unaambukiza kama magonjwa. You know? Kuna watu hata nani, dadangu wewe kwa muonekano wako na style yako ya kuvaa, kuna watu wamekuimitate the same.
Kabisa.
Na wengi siku nyingine ukutana nao kwambia wewe ndo mtu ambaye tulikuwa tumetufanya tuvae hivi tulivyo.
Kabisa.
So nadhani kwenye bidhaa yote ambayo unataka kuingiza sokoni au kuiuza, wewe ndo lazima uwe ndo a center point ya marketing ya ile kitu. So mimi kutokana na experience ya kazi nilivyokuwa India na vile vile nilivyorudi hapa, nikaona ile gap. Na nilivyoona ile gap nikajiuliza jambo moja. Kwa upande wa wanawake there was no problem. Watu walikuwa wanavaa vizuri sana, wanapendeza. Lakini kwa upande wetu tulikuwa tumeclaim uvaaji kwamba mwanaume lazima avae tu hichi. Mwanaume hatajiki aonekane naye amependeza. Sijui unanielewa? Kama sisi tukisema kwamba tumemwona mwanamke mzuri, tunasema da, tulimuona amevaa vizuri kweli yule mwanamke na alikuwa amependeza. Do you understand? We need hata wanawake na nyinyi mseme kuhusu sisi.
Mwanaume amependeza.
Huyu kweli jamaa mtanashati, kapendeza, kavaa vizuri, ananukia vizuri. We need those compliments as well. Kwa hiyo nikaona ile gap. Bas, mimi ndio nikaja sasa kuleta ile blending sasa. Nikaanza kuwaonyesha jinsi ya kuvaa. Lakini mimi nikiwa tayari niko center point pale, niko center kabisa.
Ukimaanisha uko center ulikuwa unapiga picha, wewe ndio ulikuwa model.
Mimi ndio nilikuwa model mwenyewe. Yes, nafanya vyote. Sasa kuna watu wengine kutokana na mimi ndio nilikuwa center, ni mfano wewe ufungue restaurant, alafu ule chakula cha restaurant yako, hamna mtu ataamini chakula chako.
Yes. Kabisa.
So mimi nikawa naamini kwamba ili watu waamini, lazima mimi mwenyewe niwe ndo mtumiaji namba moja kile kitu. And confidence inakuja kwa product unavyoijua, kuielezea, kuivalue na eneo ambalo biashara yako umefungua. Mimi ofisi yangu ito Masaki, sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Targeting yangu tayari nilikuwa nimeshai target. So watu wanaojua mimi nilikuwa msaada wa kuweza kuwapunguzia kadhaa ya kusafiri na kufanya vitu vingine kama hivyo. So watu wachache waliniamini ndo wakanifikisha hapa nilipo.
Hawa watu wachache ni akina nani?
Okay.
Sheria ambao wanavaa design za Sheria Ngowi.
Mimi katika mtu ambaye naweza nikasema as a godfather ambaye amenisupport mimi kufika hapa, kwanza kubelieve kazi yangu ni Rais mstaafu JK, ya nani, Jakaya Kikwete.
JK mwenyewe. Zile kwa hivyo toka zile suti vile JK anavyonyuka zile, hizo ni Sheria Ngowi.
Yes. Mzee niseme ukweli, without yeye mimi nisingekuwa hapa kwenye hii upande wa kazi, kwa sababu of his status, power na kila kitu aliweza kunipa hiyo opportunity. Na
Ilikuwaje hiyo opportunity?
ile ilianzia kwenye family level ya watoto. Watoto walikuwa wanasema baba, tazama huyu angeweza kuvalisha hivi na hivi, and that's how it started. So mzee akani approach, nikaenda kumuona State House, which was a Naweza kusema ndio moja ya kitu ambacho kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu. For the first time nafika State House as a mbunifu, naenda kuonana na rais, kuongea naye, kumpima, haijawahi kutokea.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unampima rais?
Yani naweza nikakwambia
Hautetemeki.
no. Wakati yeye ndo tunamuona kwa mara ya kwanza, kusema kweli tulikuwa tunasemeka. Umeelewa? We don't know the protocols. Mtu unamuona, unajua ni watu ambao very powerful. Mpaka katika imagination ya kibinadamu unaona kama haiwezekani. Why me out of many? Sijui unanielewa?
Yeah.
So tukaenda tukaonana naye pale, yeye ndo alifanya sisi tujisikie comfortable. Kwanza alituambia relax, mimi ni baba yenu. Na unajua akiwa amekaa sehemu kama ile kunakuwa kuna walinzi, akamwambia walinzi 80, naomba mkae pembeni, niko na watoto wangu.
Wow.
So it's unbelievable. So tunamshukuru sana. Na mimi ni mtu ambaye naweza nikasema yani ndo mtu aliofanya take off yangu iwe hivyo ilivyo.
Na ilikuwaje watu wakajua sasa ni wewe?
Aliruhusu ni posti picha, kwa sababu kama ile siku tulienda State House, yeye ndo aliita mpiga picha na videograph kuja kuchukua ile tukio na walirushe.
Okay. Okay. Okay.
You know? So mtu mwingine asingefanya hivyo, but alifanya hivyo. Kwa hiyo alikuwa na nia kabisa kwamba now it's your time to take off. Akabelieve, akanisupport vile.
Je, ulimchaji zaidi kuliko watu wengine?
Hiyo ni siri.
Okay.
Lakini ni kwamba unavyoniona hapa, it's because of him kwa asilimia kubwa sana.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza kutuambia watu wengine labda wamepita wenye kaliba kama wamepita kwenye mikono ya Sheria Ngowi Designs?
Naweza nikasema tu in general viongozi wa kaliba yake kama wanne so far maraisi, yeah, and kuna rais alikuwa Lungu wa Zambia, Mvalisha, na kuna wengine kama wawili ambao kidogo tunaweka under carpet because wao wenyewe,
Marais wengine. Okay. Ndio. Hawajataka kujulikana.
yeah, na nchi wanazotoka nazo kidogo yani ni wanataka vya kwao, so ukisema huyu alinifanyia na mtu fulani ni tatizo.
Okay.
And jambo jingine ni kwamba mawaziri wakuu wa nchini kwetu, Baba Pinda namvalisha, Prime Minister Majaliwa naye alishapita mikononi mwangu, namshukuru, very supportive, na viongozi wengi Odinga.
Nice. Wewe nakutafuta.
Mimi naweza nikasema ukifanya jambo zuri linakuwa jepesi. Jambo zuri linakuwa jepesi. Hata na mimi nachoamini muda wa Mungu ni muda sahihi. Yaani ukifika muda wako kila kitu kinakuwa, yani the door is open. Yani hutatumia nguvu, hutatumia chochote. Na kuna kitu kinaitwa word of mouth. Wenyewe wanaongea, wanaambiana. So mimi nakuja tu, njoo fanya hichi. Kwa hiyo mimi najua tu kwamba mbegu niliyopandiwa ndio mbegu imekuwa njema mpaka sasa hivi. Mimi ndio nachoamini hicho.
Sasa Raila Odinga ulimpata pata wapi? Na ulienda mpaka hadi Kenya?
No, alikuwa amekuja Dar es Salaam, nikatafutwa na wasaidizi wake.
Yeah.
Kuna kakangu mmoja hivi anaitwa Munasa, yeye ndo aliniconnect na mzee kwa sababu naye alikuwa mteja wangu. Ndio hicho ninachokwambia, word of mouth ina move around. So kama Munasa ni mtu mwema sana, aliniunganisha kwa watu. Same thing unavyoona jinsi ilivyo kwa Yanga. Gary familia yake ni watu wema, nimefanya nao kazi kuanzia kwenye family level mpaka hapa tulipofika. Engineer Hersi naye ni sababu ya mimi kuwa hapa nilipo sasa hivi.
Engineer Hersi wewe ndio unamvalisha suti zake?
Cause Engineer Hersi mimi nimetoka naye mbali sana. Before sijamjua Gary nilimjua Hersi. Na nilipomjua Hersi kutokana na ufanyaji kazi wangu, kwa sababu ni mtu naye ambaye ni very professional, yeye mimi ndo alimpeleka kwa Gary. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hiyo mimi naweza kusema yoyote ambaye amepanda mbegu kwangu, mimi I'm here to appreciate.
Sawa sawa.
Kwa sababu huo ndio ukweli, hakuna superhuman bila kuwa na support ya nyinyi. No one.
Kabisa. Mara kwanza unakutana na Ghalib, ulikuwa unamshonea suti au ndo ulikuwa unaingia kwenye kufanya kazi na kutengeza kit za Yanga?
Hapana. Mimi Gary nimemjua tangia 2017. Hersi nimemjua tokea Gary nimemjua 2014.
Wow.
Hersi nimemjua 2013. Kwa hiyo utazame hiyo muda
Zaidi ya miaka 10.
mingi sana. So kuna mambo mengi ni, mimi gari utaingia anavaa suti. Acha sasa hivi anavaa kanzu, anavaa suti. Alinipa hiyo chance na alinipa kazi nyingi sana. Lakini the source of everything ni Engineer Hersi. Umeelewa eh? Kwamba ndo alikuwa yani ni rafiki yangu, ni kaka yangu na amenifundisha vitu vingi sana, especially hata tunapokuja kwenye mpira, kwenye jezi. Kwa sababu unajua sisi watu wa designing tuna uwanda mkubwa wa kujiachia. Mpaka saa ingine tunajisahau kuna rules. Lakini Hersi anakurudisha, ndugu yangu hapa tunapiga hivi na kaa hivi na kaa hivi na kaa hivi.
Ilikuwaje ile siku unapigiwa simu sasa unatoka kudesign suti unaingia kudesign kit za mpira ambao ni uwanja mpya kabisa kwako?
Ndio. Ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu. Lakini mimi wakati, kwa sababu mimi nilikuwa sio fan wa mpira, nilichukulia tu engineer kanipigia simu na gari, it must be something huge. So nilikuwa pamoja na timu yangu, nilikuwa na mke wangu, basi tukafurahia pale, tukaongea, tukafurahia, and then nikaenda kuwaona ofisini. So nilifurahi ile siku ya kwanza, lakini nilijua naenda kukutana nao utendaji wao nataka uweje. Kwa hiyo sikujua exactly ni nini naenda kuongea nao, kwa sababu hawakureveal kwangu. Bas, kwa sababu nadhani walidhani wakiniambia moja kwa moja kwenye simu ningeweza kusema kaka, mimi hiyo swala sijai kufanya boss. Lakini wakataka kukutana mimi face to face. Nilipokutana nao tumekaa, ndo wakaambia bwana, kuna hii task tunataka wewe ndio uifanye na hakuna mtu anaweza kufanya hii kazi. Time frame nikaambiwa. Basi nikaambia okay, ngoja nikaifikirie, lakini nimelipokea. Yalobakia yote ni historia ambayo unaona mpaka sasa.
Ulifikiria nini? Nataka kujua hizo fikra zako za kwanza za mwanzo. Ulikuwa unafikiria nini wakati ndo amekwambia bwana tunataka wewe ndio utengeze jezi kit ya ni league na international, si ndio?
Yeah. Kitu cha kwanza nilichokifikiria nikasema, kwanza nikasema hii task ni kubwa. Sijui mpira. Sijui mashabiki wakoje. Na kitu unakijua kwa undani kwa sababu uko ndani ya hicho kitu. Lakini kitu kiwa nje iko kitu ni nje ya undani wa hicho kitu. So ilikuwa ngumu kutrigger kichwani kwangu. Lakini kitu kimoja ambacho nilifanya reflection mimi mwenyewe, nikajiuliza kuna jambo lolote ambalo nilishawahi kulifanya nikashindwa? Hapana. So nini ninachokihitaji? Nipate utulivu, nimwombe Mungu tu anipe hekima na mawazo ili jambo nilifanyeje. Na je, nikilifanya nipokelewe vipi? Kwa hiyo mimi kilichokuwa pale kichwani ni kwamba I did a lot of research kujua na ukubwa wa Yanga nilikuwa naujua, lakini sijui kwa ukubwa huo pia. Unajua umetoka kwenye
Ulikuwa sio mfuatiliaji wa Yanga, Simba, sijui na nini?
yani timu za mimi mpira yani haikuwa mchezo wangu. So Yanga ndio imenifanya mimi mpira sasa niweze kuufuatilia. Ndio ninavyokuambia ukiwa huko ndani huwezi kujua ukubwa wa ile jambo. Sasa nilianza kuja kufanya research ndio nikajua ukubwa wa hili jambo, nikajua uzito wa hili jambo na nikajua risk ya hili jambo. Kwa hiyo kama ninavyosema, namshukuru sana mke wangu kwa sababu ndo mtu alioni easy relax na akanipa moyo, akaniambia hujai kosea. Basi dadangu, from there Vitu vikaanza kuflow. Kwa sababu mimi nimesomea sheria, kwa hiyo ni watu wa reference and facts. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kufanya research zangu, kufanya planning na execution. Na hiyo kitu imeweza kunisaidia background ya elimu na vile vile ninachokifanya kwamba delivering wazo, na mimi napenda kuongea kitu na reference ile kitu, kwa sababu ndio hivyo kwenye sheria tunavyofundishwa.
Yes.
Siwezi nikakutetea wewe bila kujua chanzo cha kukutetea wewe ni nini. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ndio nilikwenda kufanya presentation yangu ya kwanza, it was off. Gari tuko naye kwenye panel pale, engineer, mke wa Gharib, mimi pamoja na team, finish. That's it.
Walikubali hapo hapo?
Yani tukisemea kuna marekebisho yalitokea, lakini haya marekebisho nikichukulia katika asilimia haya make sense kwa sababu ni madogo sana. Sijui unaelewa. Kwa hiyo tukisemea limepita 99.9 ndio lilikuwa hivyo.
Sasa washabiki, wavaaji wenyewe, wakati wa uzinduzi ulikuwa unajisikia vipi mara ya kwanza ile
Okay, siku ya kwanza ambayo tunaenda kuzindua Mlimani City, nilikuwa na ile pressure. Lakini pressure ilikuwa kubwa kwa sababu watu walikuwa bado hawajajua mimi ndo natengeneza zile jezi. Kwa sababu sikutaka kuwa kutangazwa before hazijaja. Kwa sababu na mimi nilikuwa napima ile pressure. Kwa hiyo siku tuko pale Mlimani City, tumeshuka kwenye gari, hakuna mtu, wengine wananijua tu Sheria Ngowi kwenye suti, tukasalimiana, lakini hakuna mtu aliyeguess mimi ndo naenda kufanya nini?
kuzindua?
Kuzindua kiti. Lakini sasa kutoka baada ya kuzindua, shughuli ndio ikaanzia pale.
Walikutangaza kwamba wewe ndio design?
Nilitangaza na mimi ndo nikapanda jukwani na nikaelezea jezi.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo watu wakanijua, dunia ikanifahamu zaidi. Na uzuri zile jezi zilipokelewa kwa kiwango kikubwa sana. Ilikuwa ni vurugu. Kwa hiyo wakati naingia nimeingia kawaida, wakati natoka natoka sasa watu washanifahamu. Kwa hiyo baada ya pale namshukuru Mungu kwa sababu mashabiki nao wamekuwa ni instrument kubwa ya mimi kufanya yote haya. Kwa sababu wengine wananiandikia ujumbe, wengine nakutana nao kwenye mishe zangu, wengine kuna mawasiliano even before tunafanya kazi nyingine, lakini sikujua ni mashabiki wa Yanga.
Sawa.
So wengine wananitafuta ambao tayari tulikuwa tuna mahusiano nyuma ya urafiki wa kikazi.
Tuambie, ya kwanza ilikuwa theme yake au kauli mbiu ya jezi ilikuwa nini ya kwanza na ya pili?
Okay. Jezi ya kwanza nilipokuwa nimekaa kikao cha ndani, niliuliza jambo moja kwamba tuna design kits. What's the story behind hizi kits tunazo design? Story ya kwanza, kuna mashabiki ambao ndio walaji wa hii bidhaa. Kuna wachezaji ambao wanabeba chapa. Alafu kuna image ya timu ambayo inatakiwa ionekane na iweze kujengwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, nakumbuka niliweka lile wazo kwenye mkutano, nikamwambia tuna mashabiki. Hii timu imeanzishwa 1935 na kutoka 1935 mpaka leo hawa washabiki mvua na jua, shida na raha, wapo na timu. But these people hawajai kuwa appreciated. Hawa watu wanasafiri na timu, saa ingine inatokea ajali wanakufa, either wakienda au wakati wa kurudi. Wengine wanaacha familia zao na njaa ili wahifadhi timu ilipo, au hata kununua jezi au kuchangia timu. Hakuna kitu kikubwa binadamu ambacho wanakiappreciate kuliko pesa kama kusema asante. Nikamwambia we need to appreciate these people. Na hawa tutapowashukuru na wakajiona wamekuwa appreciated, kinachotokea ni nini? Watamwaga baraka zao, watafuata timu popote ilipo, wataitetea timu popote ilipo na ile chapa. Tuwaweke hawa watu kwenye jezi, watu waweze kuona. Hata yule mtoto ambaye babake alikufa kwenye ajali aone baba yake alikuwa appreciated. Hata yule ambaye amejitolea hata akafilisika for the team aone kwamba at last amekuwa appreciated. Sasa Mungu ni mwema, wakati tunatoa hilo wazo, tunatoa hizo kit, na ndo timu ya Yanga Ilikuwa ina uhaba wa makombe kwa miaka kama mitatu minne hivi kama sikosei, mitano, ikaanza kushinda. So ile kiti ilivyokuwa na watu ikaanza sasa kuflow. Sasa unakumbuka jinsi timu ilivyopokelewa uwanja wa airport pale JK na ni Julius Nyerere pale, kuja mjini, ule umati
Ndio wale watu.
it of prophetic ilikuja ikaonekana kwenye jezi. So ni kwamba Mungu naye alisimamia jambo liwe hivyo. Tumewashukuru wakiwa wako hai na hata wale waliotangulia mbele za haki, nadhani familia zao zitakuwa zina appreciate kilichotokea. Na mimi kitu chochote ambacho nakifanya nilichokuja kugundua kwenye mpira ni hisia, ni hisia za watu. Yaani unafanya kitu kwa hisia za watu. Kwa hiyo na wewe unachokifanya, peleka hisia zako kwa wao, waone kabisa umekifanya from your heart. Timu ya kwanza ya home kit nikasema okay, huko nje tunaposafiri au timu inaposafiri, why people they don't know good thing about our country? Sio, unaelewa? Mbona tuna maendeleo makubwa sana. Mimi kikazi mfano nimesafiri, namshukuru Mungu nimesafiri nchi nyingi, lakini nikienda kuna vitu vingine nasema my country is the best. Yaani nasemaga kabisa, tukiongelea chakula, ukarimu wa watu, tunavoishi, nikasema hivi vitu vingine ni basi tu tukienda hizi nchi za watu, labda umeenda kwa holiday au kikazi, hukai sana, ndio maana huoni mapungufu ya wale watu, lakini unapokaa muda mrefu ndio utajua uzuri wa kwenu.
Sawa
So nikasema okay, serikali inafanya mambo mengi ambayo ni ya wananchi. Wananchi wanalipa kodi, kodi inaonekana vitu vichache yani inaonekana vitu vilivyofanyiwa. Kwa nini sisi hatu appreciate vya kwetu? Kwa nini sisi tuna hiyo kasumba? What's the problem? Kuna watu hawana vitu vingi kama sisi, lakini wanapiga kelele kuhusu nchi zao. Why not us?
sawa.
Nikaweka zile vivutio na sehemu ambazo ni landmark kwenye nchi, kwenye ile jezi. Watu wakasema sana kwamba jezi imeweka magofu sijui nini na nini, lakini ikaja kuwa jezi namba 2 Afrika kwa ubora.
Wow, kuna sehemu ambao jezi huwa zinapimwa.
Yes, imekuwa namba 2 kwa ubora Afrika. Watu ndo, oh, kumbe away kit ni ya njano. Nikaongea na timu, yani ninaposema timu inamaanisha timu yangu, timu ya Yanga na GSM. Tulipoongea nikamwambia okay, hii ya pili tu appreciate basi network ya matawi yetu nchi nzima. Unaposikia labda matawi, matawi ni watu ambao wamefungua matawi kujenga umoja wa hicho wanachokifanya. Timu ya Yanga ina matawi nchi nzima na mengine wanafungua wanachama wenyewe kwa gharama zao wenyewe. Why we don't appreciate these people? Let's show. Kwa sababu vitu vingine ni psychology. Yani you need to show people this is us. Ni sawa kwenye politics. Ukisema unapiga kelele mjini, watu wameinvest kijijini ambapo ndo majority.
Ndio.
You understand?
Nani atawasikia huko vijijini?
Nani atawasikia?
Yeah.
So nikamwambia logistically hii ndo nani, ndo power ya Yanga, matawi, tu appreciate hawa watu. Ndo nikatengeneza ile jezi ambayo inaonyesha matawi connection. Na kipindi hicho hicho Yanga ndo ilikuwa inaingia kwenye transformation ya mfumo wa kutoa kadi zao za electronic za mashabiki nani ya
Mashabiki na wanachama.
yes, ndo kipindi hicho basi ndo ikawa imehit that way. Nikaja na timu ya tatu, nikasema timu ya tatu tuna wachezaji. Kwa hiyo jezi ya msimu huo wa pili ilikuwa ni tribute 100%. Tuna tribute katika kila level. Nikamwambia hii ya tatu twende tuka appreciate wakongwe, ma legends waliochezea hii timu, waloleta makombe, wengine wakaumia. Yani kuna wengine maisha yao yaliharibika, wengine maisha yao yaliendelea. For this team we need to appreciate them. Kaweka majina in the terms of signature,
Okay.
kwa sababu wengine walishatangulia mbele za haki, Mungu alaze mahali pema, na wengine wako hai. Kwa hiyo nikachukua majina yao tukatengeneza pattern ya signature. Signature zile zikakaa kwenye jezi yote na majina yao, kina Kizota, kina nani, wote tukaweka. Baada ya hapo tuka release.
It was one of the best collection ambayo tuliweza kuitoa after ile ya watu.
Wewe unazivaa hizo jezi?
Yes, let's go.
Okay, sawa sawa.
Then after that tukaja tukatoa exclusive collection, yani tribute kwa Mwalimu Nyerere, Nyerere Day. Tukatoa one of the best kit, lakini ilikuwa ni exclusive. Kwa hiyo mimi nikaleta ule, zilikuwa zinauzwa.
Hizo zilikuwa zinauzwa au? Okay.
Yes.
Lakini limited edition.
Yeah, limited edition. Kwa hiyo tukaanza sasa kwenda na kalenda sasa ya matukio na nini tunataka tuwa outreach watu wetu na mashabiki wetu na nini tunataka kukiongelea kwa jamii kijue. So tukaanza kujenga brand value from that. Thamani ya jezi ikaanza kukua. So ninaweza nikasema mafanikio ya jezi sio tu kwangu mimi, yamesababishwa na uongozi ulioko juu. When you have the right people at the top, then huku chini inakuwa ni rahisi. Na kama ninavyosema, muda wa Mungu ni muda sahihi. Kwa hiyo siku zinazozidi kwenda unazidi kuwa bora. That's what I believe. So tunapoenda sasa hivi kwenye hii new season, collection iko tayari. Mpaka michuano ya CAF kama tukienda, zipo tayari. Kwa sababu kalenda iko imenyooka. Production tumeanza Januari ya msimu.
Baada ya kudesign suti kwa maraisi, viongozi wakubwa, sasa hivi uko na Yanga, umehisi ndio umefika ile limit? Je, unataka kudesign kwa national team?
Mimi naweza nikasema siliwezi kuliongelea sana kwamba ndo limit, kwa sababu Mungu ndo anajua muda wako aliokupa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo mimi ninachomwomba anipe umri mrefu. Au hata huo anaotaka kunipa niweze kufulfill kile ambacho anataka kionekane. So ni kwamba kwenye national kits, na kama ninavyorudia, ni muda wa Mungu ni muda sahihi. Utapofika it will happen. Yani easy. So mfano katika national kit, mimi sasa hivi ndo natengeneza jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar. Zanzibar Heroes ni partnership yetu na chama cha soka cha kule, and tunazindua, Mungu akijalia, kit hizi muda si mrefu. It's one of the best kit. Naweza nikakwambia ni jezi bora, naweza kusema katika jezi za timu ya taifa zilizowahi kutokea nchini na barani Afrika na duniani, naweza nikasema, kwa sababu I believe what nilichokifanya.
Unadiriki kusema kati ya jezi bora duniani hiyo ni mojawapo kwenye national team.
Na yani nadiriki kusema hivyo kwa uhakika na kwa kujiamini sana.
Inspiration au ubunifu wa kufikiria hizo vitu wewe unatoa wapi? Nini ambacho ndo Sheria anafanya ili apate hizo ideas?
Nikisema mimi niongelee hilo, hata mimi mwenyewe saa nyingine nashindwa kujua hizo inspirations zinakuja wapi. Nadhani ni mood. Unapokuwa kwenye mood fulani, vitu vina flow, na vitu vinapokuwa vina flow vina flashback, kwa sababu unapokuwa mbunifu ni kwamba anything you see ina trigger. Yani unaweza kuona kitu, mimi naweza nikaona kitu hapa, wewe hujakiona, na mimi nikaona kabisa hiki kitu kikitwist hivi kinakuwa hivi.
Sawa
Kwa sababu remember one thing, hata wabunifu wakubwa au watu walobuni vitu lazima walikuwa na inspiration for something. Hata unaposikia, kwa nini wewe ujiulizi mouse ile ya kompyuta inaitwa mouse? Wewe ukitazama unaona kabisa ni panya.
kabisa.
Yeah, ni panya yule, lakini mtu kamuona panya pale kambadilisha, akamleta katika muundo wa ule mfumo kile kitu anachokitengeneza, lakini jina akaleta pale pale, huyu ni mouse. Na ukimzama hata ile waya unaona ule mkia, yani ehe.
Kama mkia ndio.
So ukitizama hata wakati Apple anatoa zile desktop screen zile, ukitizama nembo yake ni Apple. Kwa hiyo ukitizama vitu vyake vyote vimekaa katika ile smoothness ya Apple jinsi ilivyo. Hata ukitizama zile screen za zamani chogo.
Imekuwa kama Apple.
Yes, kwa hiyo nadhani kila kitu kina drive kutokana na kitu kinachomuinspire mtu. Kuna mtu mwingine anaweza akainspire, hata ukizama kwa wanamuziki, unaweza ukasikia saa nyingine kwenye beat kuna sauti ya bahari, yani ule mluzi wa kwenye bahari au ukiwa beach. Ni kwamba amekuwa inspired na kile kitu, anataka ile smoothness fulani kwenye hiyo nani yake. So mimi nikisema zinatokea wapi, nakuwa inspired, yani chochote ninachokiona kinakuja kwenye mfumo wangu tofauti, na mimi nakiona tofauti kabisa.
Kwa hiyo nakuwa inspired day by day kutokana na kitu na kutokana na task inayokuja. Yeah.
Okay. Una familia, umebarikiwa na mke, tunajua Sheria Ngowi ni mtu mkimya kabisa, huendi out, sijai kukuona kwenye party yoyote, kwenye shughuli yoyote ambayo ina umati wa watu, sijui labda unaendaga wapi we mwenyewe. Ulimpataje huyu mke wakati we hutoki popote wala huendi popote, yani Sheria Ngowi?
Okay. Ni swala tricky sana.
Okay.
Lakini mke wangu story yake tulipokutana kwenye kazi. Yeah. Shemeji yangu ambaye ni dada yake alikuwa anaolewa. Na alikuwa anaolewa Uganda. Sasa shemeji yangu alipenda design yangu sana. Kwa hiyo akaja ofisini kwangu Masaki pamoja na huyu mke wangu. Walivyokuja pale ofisini kwangu, then tukakubaliana design inakuwaje, kwa sababu alikuwa anaenda kwenye send off yake Uganda, Kampala. Kwa hiyo kwa kuwa yeye bibi harusi alikuwa yuko busy, akamtuma mdogo mtu awe ndo mfuatiliaji wa ile process. Lakini nachosema ni chanzo, source. Kwa hiyo alipokuja pale sikuwa na chochote, yani kusema kwamba ile boom, Lakini nilimwona ni mwanamke very decent, polite, well spoken, katulia, hana mapepe yani ya kuongea. Bas, kwa hiyo tukafanya ile kazi ikamilika, ikaondoka. The second time ikafikia kipindi sasa I need to know God. Nataka kumjua Mungu yani, kwa sababu nikawa najiuliza kwa okay fine, sijazaliwa familia hiyo yenye uwezo, lakini nilizaliwa familia fulani ya miongozo ya kidini. Lakini licha hivyo nikasema hivi, why me? Unajua saa ingine unakuwa kwenye peak ya mafanikio mpaka unajiuliza kwa nini mimi? Ukija ukiuliza sana utagundua kwamba ni Mungu amekufavor. You understand? So nikaja nikajiona kwamba I need to go back na kumjua Mungu pia. Unamkimbilia Mungu. Mungu anaweza akakupa hope ingawa umuoni, ila akakupa unafuu fulani wa jambo.
Ndio.
Ukapumzika, akakupa maono, ukalisolve. Au akamleta mtu from nowhere akaja akakusaidia. So siku hiyo mimi naenda kanisani nikamuona.
Okay.
Sasa nilivyomuona mimi nikamspot. Nikasema huyu sio fulani. Na hapo kumbuka alikuja ofisini kwangu 2013. 13, 14 sijakosea hapo. Nikamuona mimi. Nikawa nimepotezana naye kama miaka 4 5. Sijamuona tena, simuoni popote.
Haujawasiliana naye?
Sikuwa na namba, yani baada ya ile kumaliza ile kazi ndio tukawa tumemaliza. So nilivyomuona baada ya misa tukasalimiana. Sasa ana rafiki yake ambaye ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tukasalimiana na sasa nikawa nikienda kanisani mimi sikuwa na ile tendency ya kubeba sio Bible sio nini. So naenda tu ile nasikiliza neno la Mungu, nikimaliza I'm off. Umeona? Sasa siku hiyo akampa rafiki yake Bible. Akaambia nimemnunulia Sheria hii Bible, naomba umpelekee. Namuona haendi inavyopaswa. Basi mimi sijawahi katika maisha yangu kupewa Bible. Lakini ile kitu ilinihit moja kwa moja. Na nakumbuka siku nilivyoenda kumshukuru. Kwanza siku hiyo nikampigia simu, niliongea naye for 1 hour. Haijaitokea.
Ulipata wapi namba yake sasa Sheria?
Nilichukua kwa rafiki yake pale, nimshukuru. Nikamwambia nipe namba ya rafiki yako nimshukuru. Ndio aliponipa mimi nikaongea naye for 1 hour kwenye simu.
Mnaongea nini?
Sijui hata nilikuwa naongea vitu gani. Lakini naweza nikasema ni vitu vizuri.
Ulikuwa unafunguka au?
Niliongea vitu vizuri kum appreciate, nikataka kumjua zaidi, nikaulizia tangia tulivyoachana, amefanya nini.
Yeah.
And alinigusa sana moja kwa moja. And then siku nilipokuja kukutana naye live pale kanisani, nikamwambia you will be my wife. And
Ah, Sheria.
nakwambia,
Kwani ulisema hayo maneno?
yani ngoja nikwambie, ndo ninavyokuambia ile muda sahihi ukifika utaisikia kabisa.
Yeah.
Yani mimi hata nikitengeneza kitu na yani nasikia kabisa kwenye moyo wangu kwamba hii ni balaa.
Yes.
Sasa wewe nadhani hata hivyo vinatokea.
Yes, yes.
Kuna mtu ukikutana naye kabisa moyo wako una nini? Unakuwa wazi, you know?
Yes.
So mimi nilipomwona tu nikamwambia wewe ni mke wangu na nitakuoa. And that was it.
Akasema nini?
She was shocked.
Na nikamwambia serious kabisa. Yaani sikumwambia kwa utani. I was serious, straight to the point. And then tukaoana soon after. Ndio tuko mpaka leo. Hawa watu wanakuja na baraka zao na hawa watu wanaweza wakaja na kisirani chao. Lakini Mungu amekupatia the right person, amekuja na kismart kwenye maisha yako, mu appreciate.
Appreciate kabisa.
Na yeye ajue unam appreciate, ndio Mungu atakufungulia zaidi. That's one thing which I believe.
Tujie, kuna changamoto ambazo umeshawahi kuzipitia ambayo kidogo imefanya ujisikie unataka kukata tamaa kwenye maisha yako?
Of course, sisi ni kama mawimbi. Bahari kuna siku inachafuka sana na kuna siku inakuwa very quiet.
Ndio.
Sasa na sisi hata kwenye jitihada zetu za kujitafutia unakutana na challenge. Kuna somewhere unaenda with big ideas, people they cheap you. Yani watu wanakusema kama we bwana, mbona you get my point. Na ikija kibinafsi pia kuna saa nyingine unatamani ufanye makubwa zaidi, but unakuta watu hawaamini uwezo wako. Si unaelewa?
Kweli.
Ile kitu ina demoralize watu wengi. Ndio maana unakuta watu wengine wanapata depression. Kwa sababu mtu anajua na uwezo wa kufanya zaidi ya.
Yes.
So nadhani hilo ni tatizo tulilonalo nyumbani kwa ukubwa wake. Ni kama mimi nilipotazama ile interview yako na Chidi Benz, I was really touched. Yani unajua kuna level fulani nilikuwa nimeguswa kwa sababu kwenye ulimwengu wa sanaa that guy is big. Yani tuseme ukweli, tumpe maua yake.
Ni kweli kabisa.
He deserve, yani more than tunachokiona sisi. Basi na sisi tuwe na shukurani kwa huduma aliyotupa.
Ni kweli kabisa.
Yani tuwe na shukurani. Binadamu yote anakosea, but kwa nini tusiongelee mazuri yake tu ili image yake izidi kuwa kubwa arudi?
Sawa sawa.
Kwa nini sisi tunachukua clip akiwa anapewa hela, anaomba hela? That is really bad.
Kweli kabisa.
That is really bad. Kwa hiyo tunabidi tujifunze to appreciate watu.
Kweli.
To appreciate watu waliofanya makubwa kuanzia ngazi za familia. Tusitizame tu kwamba wewe tayari ni msanii au mfanyabiashara mkubwa. From the ground level, appreciate him tu. Mwambie bwana, ulichokifanya unbelievable. Kuna kitu kingine dadangu, sio pesa, ni mdomo, neno.
Ndio.
Ndio maana tunasikia hata kwenye Bible wanasema hata Mungu aliumba dunia kwa kutumia.
Nini?
Si ukishindwa kumappreciate huyu mtu, waliopo tayari kwenye, yani waliopo on top right now, they will never respect the past. Ukimheshimu huyu wa mwanzo ambaye ni source, basi hawa waliofanikiwa sasa hivi wata appreciate back.
Bado tunaweza kuja tutengeneze suti, bado tunaweza kuja tutengeneze nguo.
Nafanya mbona
Ah, haijaachwa kwa sababu ya team
siwezi nikadharau chanzo.
Okay.
Nafanya tena sasa hivi, nafanya kwenye magnitude kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo vyote unavyoviona sasa hivi na vinavyokuja, the source nishakwambia, na appreciate the source, ili wengine watakaokuja kufanikiwa hata zaidi yangu au zaidi na zaidi na zaidi, wajue kushukuru wale watangulia na wale watoa.
Asante sana Sheria, yaani tumeshukuru muda wako, tumepata kukusikia leo.
Ndio.
Sheria Ngowi ni mtu ambaye kwenye Instagram upost kuhusu wewe hata siku moja, una post labda siku yako ya ndoa na anniversary yako basi. Na la mwisho ni kwamba umewezaje, kabla sijafunga, umewezaje kwamba kazi yako inapiga kelele ila wewe ni mtu mkimya kabisa, hatukusikii wala hatukuoni?
Sijui nisemeje. Naweza kusema ni malezi nilokulia. So unanikuta mimi ni mtu wa nyumbani, ofisini, nyumbani, vikao hivyo, labda kusali na hivyo, lakini na main focus ni kwenye kazi. Kwa sababu hiki kipaji Mwenyezi Mungu alichonipa hakunipa kikae, alinipa kionekane, alinipa kifike mbali, kiaminishe wengine na utukufu wake uonekane kwa njia hizo.
Asante sana. Ni dakika ambazo tumezipata hapo na Sheria Ngowi ambaye ni designer mbunifu wa mavazi tofauti tofauti, anaendelea na kazi yake, lakini ametupatia insight ya maisha yake na tunashukuru tena sana Sheria Ngowi. Yani you've blessed us. Umetubariki sana kwenye kupatia mawazo tofauti. Na kama ulikuwa unauliza kuhusiana na dunia ya design, basi hapo ndo umeipata dunia design toka designer mkongwe, lakini bado sasa hivi anaendelea na kazi kubwa sana. Ni shajara ya Sheria Ngowi ambayo tumefanya siku ya leo Jumapili. Tutakutakia kila la heri. Kumbuka Huwa tunasema kila mtu ana story, everybody has a story. Ni muda tu tutapata story yako. Asante kwa kuwa nasi. Naitwa Baby Kabae, usiku mwema.